Karibu tuone ni jinsi gani ambavyo Allah anachukia ngozi nyeusi au nyuso nyeusi. Kama tunavyoelewa kuwa kwamba rangi zote duniani ni rangi ambazo ni Allah mwenyewe ndo alizoziumba. Tunaona kuwa rangi anayoipenda zaidi ni rangi nyeupe kuliko rangi nyeusi. Karibu. Kwa sababu tunaona kuwa katika watu au katika nyuso ambazo zitafanikisha kuingia peponi ni zile nyuso ambazo nyeusi zitabadilishwa kuwa nyeupe, na wale waliotenda mabaya watabadilishwa kuwa na nyuso nyeusi, nao wataingizwa motoni. Kwa mujibu ni kwamba hakuna sura nyeusi au ngozi nyeusi itakayoingia peponi kwa Allah, bali watakaoingia ni wale ambao ni weupe. Ngozi nyeusi marufuku katika pepo za Allah. Karibu. Tunaona kuwa Allah anatuambia kuwa katika Qur'an 3:106, siku ya mwisho nyuso zitakuwa nyeusi na nyuso zitakuwa nyeupe, na nyeusi wataambiwa mmekufuru, basi onjeni adhabu. Kwa Allah anatuonyesha kuwa watu ambao watawabadilisha kuwa na nyuso nyeusi ni watu ambao watawaingiza katika moto. Qur'ani 39:60, siku ya Kiyama tunaambiwa kwamba utaona waliomsingizia Mwenyezi Mungu uongo nyuso zao zitakuwa nyeusi. Kwa hiyo watu ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi katika siku ya Kiyama ni watu ambao wanastahili kuingia motoni, lakini watu wenye nyuso nyeupe ambao Allah amewabadilisha hawataingia motoni. Tukisoma Qur'an 43:17, hapa Allah anatuambia kuwa na hapo bashiriwa mmoja wao kwa yale aliyompiga mfano Mwenyezi Mungu, uso wake huwa mweusi na ujawa hasira. Hapa tunaona kuwa katika aya zote tatu Allah anajaribu kutuonesha kuwa uso mweusi au ngozi nyeusi ni nyuso ambayo haifai, kwa sababu tumeona akifanya mambo mabaya katika nyuso nyeusi, tunakuwa akiziingiza katika moto nyuso nyeusi. Tujifunze kwa Muhammad, maana tunaambiwa kuwa atakachokisema Muhammad si maneno yake, bali ni wahai kutoka kwa Allah. Hivyo tuone atakachokisema Muhammad, je, ni sawa na anachoamini Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah? Tukiona kuwa katika maisha ya Mtume, Mtume alimiliki watumwa weusi. Ukisoma kitabu cha Sahihi al-Bukhari hadithi 7263, hadithi ni sahihi, mpokeaji ni Umar, kwamba tazama, alienda kwa Mtume na akamkuta mtumwa mweusi. Kwa Muhammad pia alikuwa na watumwa weusi. Kuna mtumwa mmoja ambaye anaitwa Anjasha, alikuwa mtumwa mweusi ambaye aliishi na Mtume. Kwa Mtume anatuonyesha kuwa thamani ya mtumwa mmoja ambaye ni mweupe ni sawa na thamani ya watumwa wawili ambao ni weusi. Kwa hiyo kwa Allah au kwa Muhammad ni bora uwe na mtumwa mmoja mweupe kuliko kuwa na watumwa wawili ambao ni weusi. Hadithi ni Sunan Nasai 4184, mpokeaji ni Jabir. Tunaona kuwa Muhammad anawafananisha watu weusi na shetani. Tunasoma katika kitabu cha Maisha ya Mtume kilichoandikwa na Ibn Ishaq, mfasiri ni Agulaume, ukurasa wake ni wa 243. Mtume alisema anayetaka kumwona shetani amwangalie Nabtal b al-Aris, alikuwa ni mwanaume mweusi. Kwa Muhammad anamfananisha mtu mweusi na shetani. Mtume Muhammad anatuambia kuwa mwanamke mweusi ni sawa na ugonjwa wa mlipuko. Anatuonyesha kuwa katika sahihi hadithi Sahihi Bukhari hadithi 739 kuna mwanamke mmoja aliyemuona katika ndoto, alikuwa na nywele chafu, ambaye mwanamke alikuwa mweusi, alikuwa akitoka Madina. Akafananisha huyo mwanamke na mgonjwa kutoka Madina kwenda Aljufa. Mtume anatuambia mbwa mweusi wote ni shetani. Tunasoma katika kitabu cha hiyo reference yake ni sunna.com reference hadithi ya 98, mpokeaji ni Muslim.
Anatuambia swala ya Muislamu hukatwa na mwanamke, punda na mbwa mweusi. Inaitisha mbwa mweusi ni shetani. Kwa mujibu wa Muhammad ni kwamba mbwa wote weusi ni mashetani. Tunaona tena kuwa Muhammad anatuambia kuwa watu weusi wanaokaa katika mji wa Ethiopia au Ethiopia ni watu weusi ambao watu hawa weusi watakuja kuharibu Alkaaba. Tunaona kuwa Muhammad naye bado katika vitu vibaya vyote anaweka watu wenye rangi nyeusi. Kwenye Qur'an tena sura yake 27, sorry, tunaona kuwa katika Qur'ani 27:82 kuna mnyama atatoka na kuwa katika mji wa Maka na atawafanya watu kuwa weusi. Ukisoma Qur'ani hii aya hii katika maelezo ya Ibn Kathir anatuambia kuwa mnyama huyo atatoka Maka au mji mwingine na atabadili watu kuwa weusi. Tunaona tena katika adhabu ya kaburi kuna malaika wawili ambao watatoa adhabu ya kaburi. Malaika hao ni weusi na macho yao ni rangi ya bluu, majina yao ni Munkar na Nakir. Swali ambalo najiuliza ndugu zangu Waislamu, ukisoma Qur'ani sura yake ya 15 aya yake ya 26 tunaona kuwa Allah ndiye aliyemuumba Adamu kwa udongo mweusi. Kwa maana hiyo Adamu ni mtu mweusi. Sasa kwa nini Allah mwenyewe alianzisha rangi nyeusi kwa kumuumba mwanadamu wa kwanza, alafu tena huyo huyo Allah ashindwe kuwaingiza watu wa nyuso nyeusi, bali abadili watu wa nyuso nyeusi kuwa nyeupe na ambao na wengine awabadili kuwa na nyuso nyeusi ili aweze kuwaingiza jehanamu? Ni kitu ambacho kinatafakarisha sana. Kwani rangi nyeusi ina shida gani kwa Allah? Au basi kwa nini aliumba rangi nyeusi? Muislamu, kaa mbali na hii dini ya Uislamu. Wewe ambaye ni mweusi, hii dini sio ya kwako. Yesu ni njia, kweli na uzima.